As we bid farewell to our loved.
Hatimaye leo asubuhi biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Kiamaina, familia hii ikijikakamua kukamilisha mazishi ya wapendwa wao wanne, Caroline Queens Karanja, Ruby Wangui Pauls, Kelly Wanjiku Pauls na Ryan Njoroge Njuguna walioangamia pamoja. Mama yao Ann Wangui Karanja alizikwa hapo jana baada ya miezi 7, huku familia ya John Karanja Quindos ikihimili majonzi ya kutaka kujua hatma yake pamoja na mwanawe na wajukuu kuhusika katika ajali ya tarehe 10 mwezi Machi mwaka huu. Uchunguzi wa chembechembe za DNA ukileta afueni kwa familia hii baada ya miili ya watano hao kutambuliwa na kurejeshwa nchini mnamo tarehe 15 mwezi huu.
I carry your heart with me. I carry it in my heart. I'm never without it. Anywhere I go, you go, my dears. And whatever is done by only me is your doing, my darlings.
Hao wetu vile wametangulia kulala watarudishwa mahali hapa.
I
Akizungumza na wanahabari baada ya ibada ya mazishi, mumewe mwenda zake John Karanja Quindos ameishukuru serikali na wahusika wengine kwa kuwapa moyo na kuwashughulikia wakati wa mkasa huu. Aidha, wameipongeza nchi ya Ethiopia kwa ukarimu wao na ushirikiano waliopata katika shughuli ya kutambua wapendwa wao. Aidha, Karanja amemwomba Rais Uhuru Kenyatta kuwakaribisha Ikulu na ili wazungumze naye na pia kutoa shukrani zao kwa msaada waliopata.
You know what it means, what it means to be parted by a teacher, isn't it? Apart from a teacher is a healing to the child. So what about apart from the president? We need him to at least call the relatives of the victims to the State House or elsewhere.
Shirika la ndege la Ethiopia lilitangaza kuwa litawafidia waathiriwa mkasa huu shilingi milioni 15, huku mawakili wakiendelea kuishinikiza kampuni ya ndege ya Boeing kuwafidia waathiriwa hao. Safari ya mwenda zake Caroline Karanja na watoto wake watatu imefikia kikomo siku ya leo, kaburi hili likiwa ni kumbukumbu tu ya iliyokuwa wakiyafurahia. Kutoka hapa katika kaunti ya Nakuru nikiripotia K24, jina langu Kigotho Mwangi.